Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa, popote pale unaponitazama, nimekuja na ufunuo unaoongelea habari ya ndoto na maana zake, lakini leo nimekuletea habari ya viumbe ambavyo utakapoviona ulimwengu wa roho utambue kwamba ni ufalme wa aina gani. Kuna ufalme wa aina mbalimbali ulimwengu wa roho, kwa hiyo lazima utambue hivi viumbe vinaashiria nini, na pia kuna baadhi ya ndoto ambazo nimekuorodheshea ambazo inatakiwa ufuatane nami ambazo ukizijua utasaidika kwa namna moja ama nyingine kuweza kutoka kwenye mtego wa mwindaji. Moja kwa moja nitaenda kuanza na hizi ndoto na maana zake. Hizi ndio maana za viumbe ukiwa unaona ndotoni, inatakiwa uzishughulikie mapema sana maana yake, maana kila kiumbe ulimwengu wa roho, kila kiumbe ulimwengu wa roho kina maana yake na tafsiri yake, au kila ufalme ulimwengu wa roho una maana yake na tafsiri zake. Kwa hiyo fuatana nami mpendo wangu, na Bwana Yesu Kristo atakubariki sana. Ndoto ya kwanza, pale ambapo ukaona viumbe hivi ndotoni, jua vita yako ni kubwa sana. Utakapoona hivi viumbe ulimwengu wa roho, mchawi hawezi kuja kama yeye, hawezi kuja kama jirani yako, hawezi kuja kama ndugu yako wa karibu. No, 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 no. Atatumia kiumbe fulani ili kukutesa au kukutaabisha. Kwa mantiki hiyo basi, utakapoona viumbe vya namna hii ulimwengu wa roho, elewa kabisa ulimwengu wa roho unahitaji ukombozi au unahitaji kukombolewa kutoka kwenye mtego wa mtesi wako. Moja kwa moja, namba moja, pale ambapo utalala ukiota ndoto kinyonga. Kuna mwingine analala alinifuata akaniambia, kuhani, mimi nimeota ndoto kinyonga amekuja kunilamba macho yangu yote mawili. Sasa unapoota ndoto kinyonga, kinyonga ni uchawi mwingine ndugu yangu. Bora ukaona uchawi wa aina yote ile, lakini si uchawi wa kinyonga. Utakapoona kinyonga ulimwengu wa roho, kinyonga ni kiumbe ambaye anabadilika, asiyetabirika. Unaweza kumtabiria dakika moja kwamba wewe ni mwekundu, lakini then ndani ya sekunde 5 akawa ni wa kijani. Unaweza kumtabiria wewe ni wa kijani, ndani ya sekunde 7 akawa yeye ni wa njano au wa kahawia au ni wa zambarau. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni kiumbe ambaye anabadilika, ni tajiri wa rangi. Kwa mantiki hiyo basi, utakapomuona kinyonga ulimwengu wa roho, pambana na uchawi ambao unabadilika ulimwengu wa roho. Watu wanakuletea uharibifu, wanajigeuza kuwa ni ndugu, wanacheka na wewe, wanakula na wewe, wanafurahi na wewe, amini, wanaenda auti pamoja na wewe au pamoja na familia yako na watoto wako na mume wako au na mke wako, lakini kumbe anakusagia meno. Kwa mantiki hiyo basi, pale ambapo utalala utamuona kinyonga, elewa kabisa ni uchawi mbaya sana ambao unakufuatilia. Lazima uingie kwenye maombi ya kuvunja na kuteketeza pamoja na kuangamiza. Kinyonga ni kiumbe anayebadilika rangi sana. Hivyo uchawi wa kinyonga ni wa kubadilika, ni wa kubadilika, ni vigumu kumtambua mtesi wako. Maana yake ni kama saa ya mshale, anabadilika kama mshale. Kwa hiyo ni vigumu sana kumtambua. Kwa hiyo inatakiwa muombe sana Bwana aweze kukufungulia macho ya kiroho uweze kuwajua watesi wako popote pale walipo wanaotumia uchawi wa kinyonga. Kiumbe kingine, pale ambapo utalala usiku utamuona chatu. Kuna mwingine analala anamuona chatu. Chatu sio mdudu, hapana. Chatu ni mnyama ambaye anatambaa. Chatu ni mnyama ambaye anatambaa, na uchawi wa chatu, chatu ni jamii ya nyoka, lakini yeye yuko kwenye jamii ya wanyama. Kwa sababu gani? Yeye ni kiumbe mmoja amazing, ni kiumbe wa kutisha, wa kustaajabisha, ni mkubwa, tembea yake na mawindo yake. Chatu kula kwake yeye mpaka akae kitako, anakaa tu sehemu moja, ana neema ya kuzunguka mitaani au kuzunguka mapolini kutafuta chakula. Yeye anakaa tu na ana harufu yake ya mvuto ambayo anamvutia wanyama kama mbwa, swala na wanyama wengineo. Alafu zeni anakuja anamkamata, anamviringisha, anammeza. Chatu atafuni. Kwa uchawi wa chatu au tafuni, pale ambapo utamuona chatu ulimwengu wa roho anakuviringisha au amekaa yupo ndani ya nyumba yako, ndani ya msingi wa nyumba uliojenga, ulimwengu wa roho, manake Mungu anakuonyesha kwamba kuna uchawi wa kutisha ambao uko pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu uchawi wa chatu ni uchawi ambao unameza. Na pia unaweza kumuona chatu yupo kwenye biashara, Mungu akakufunulia kwamba Kwenye biashara yako ukamwona nyoka mkubwa ametanda kwenye duka au ametanda kwenye nyumba ambayo upo au ametanda kijijini kwenu, maanake Mungu anakuonyesha kwamba kuna uchawi wa chatu ambao unakufuatilia au ambao upo karibu na wewe, unameza mali zako. Pale ambapo utalala ukamwona chatu yuko pamoja na wewe kwenye biashara, yupo pamoja na wewe kwenye duka ambalo upo nalo, unajiuliza huyo chatu ametokea wapi na yupo kwenye duka langu? Maanake Mungu anakuonyesha kuna mchawi ambaye anameza mali zako na mafanikio yako. Ndoto. Kwa hiyo nitaenda kukusomea hichi kitabu cha Ayubu, Ayubu 20 pale nikuonyeshe kwa mapana zaidi hii maana ya ndoto chatu. Chatu amemeza maisha yako au biashara zako. Ukisoma kitabu cha Ayubu 20:15 maandiko anasema amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Mstari wa 16 anasema ataumwa na ataamwa na sumu ya joka na ulimi wa fila utamua. Kwa hiyo utakapolala ukamuona chatu ulimwengu wa roho, maanake Mungu anakuonyesha kwamba chatu ni kiumbe cha kutisha na cha kuogopesha sana. Kwa hiyo utakapolala, maanake chatu anakuja na sumu ya kutisha na ya kustaajabisha, atakuja kumeza mali zako na mafanikio yako na baraka zako na kusudi la Mungu ambalo alikuwa amekuandalia kwenye hiyo biashara. Utakapomwona chatu kwenye biashara, kwenye elimu yako, kwenye nyumba yako, kwenye chumba chako ambacho unalala, amini sebleni au koridoni au uwanjani kwako au jikoni kwako, manake Mungu anakuonyesha kwamba kuna uchawi wa chatu ambao uko karibu na wewe ambao unameza mali zako au kusudi jema ulilonalo. Ndoto nyingine, kumuona nge ulimwengu wa roho. Kuna watu wanalala wanaota ndoto wameng'atwa na nge, au utakapolala ukamuona nge ulimwengu wa roho amekung'ata. Hii ina maana gani? Pale ambapo utamuona nge ulimwengu wa roho amekuja. Kuota ndoto umeng'atwa na nge, maana yake wewe utaandamwa na magonjwa ya kutisha na magonjwa ya kuogopesha sana, ni hatari kwako. Pale ambapo utalala utamuona nge. Kuna ndoto nyingine unaweza kusema hii ndoto nitaishughulikia nikirudi kutoka kazini, au kuna ndoto nyingine unaweza kusema hii ndoto nitaishughulikia the next week, nitafunga na kuomba. Lakini utakapolala ukaota ndoto umeng'atwa na nge, mpendo wangu, nataka nikwambie, utanikumbuka. Acha shughuli zako zote hiyo siku, ingia kwenye mafungo, ingia kwenye maombi, omba kama hautaomba tena, kwa sababu ni alama ya kuandamwa na magonjwa mazito. Ukiota ndoto unang'atwa na nge, maana yake kuna magonjwa na ya kutisha ambayo yatakuandama. Unaweza kutafuta pesa hiyo siku ukasema ngoja niwahi kwenye kibarua. Kibarua chako unaweza kupata 20,000, 80 au laki au pengine 200,000, 300,000 kwa hiyo siku, lakini nyuma ya hiyo ndoto utakapoidharau utalipia zaidi ya milioni 20 au zaidi ya bilioni kwa kutokana na magonjwa ambayo yatakuandama. Kwa hiyo utakapolala ukaota ndoto umeng'atwa na nge, ishughulikie mapema sana hiyo ndoto, ni hatari kwako, haina maana nzuri. Mpendwa mfuatiliaji wangu, ninaomba hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe, ya subscribe na Bwana atakubariki. Ndoto nyingine kumuona mjusi ulimwengu wa roho. Kuna mwingine analala usiku anaota mjusi. Mjusi ni ishara ya nini? Pale ambapo utalala utaona mjusi ulimwengu wa roho. Mjusi ni alama ya uchafu au unajisi. Ni alama ya uchafu au unajisi ulimwengu wa roho. Pale ambapo utalala utamuona mjusi kwa mujibu wa Biblia, kile kitabu cha Walawi, kitabu cha Walawi 13 mstari wake wa 30 pale. Wacha nikusomee Walawi 11:30, tusome pamoja. Kama una biki, kama una daftari lako na unaandika hizi ndoto utabarikiwa, na pia kama una Biblia yako utabarikiwa tukienda pamoja. Ukisoma kitabu cha mambo ya Walawi 11 mstari wa 30, nitasoma kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema na kunguru na kenge na mjusi na kolomoe na lumbwi wasionekane kwako. Kwa hiyo hivi ni viumbe najisi utakapoviona ulimwengu wa roho, utakapoona mjusi au kenge ndani ya nyumba yako, maanake Bwana anakuonyesha kwamba nyumba yako ni najisi. Ni rahisi sana wachawi Kuleta malu, kurusha maroho ya magonjwa, kurusha maroho ya umaskini, kurusha maroho ya laana, kurusha maroho ya madeni, kurusha maroho ya farakano, kurusha maroho ya kutokuelewana ndani ya familia yako au ndani ya nyumba yako, pengine hata ndani ya mwili wako wewe mwenyewe. Mungu anakuonyesha kwamba mwili wako ni najisi. Utakapoota ndoto mjusi anakutembea kwenye shati au kwenye suruali au kwenye sketi au kwenye nguo yoyote ambayo unaivaa, ukaona ndoto mjusi ulimwengu wa roho, maanake Mungu anakuonyesha kwamba umeshakuwa najisi, na kitu chochote kikiwa najisi kinapoteza hadhi, kinapoteza heshima na kinapoteza viwango fulani vya usafi na viwango fulani vya utaua. Kwa utakapolala umeota ndoto umetiwa unajisi au umemwona mjusi kwenye ndoto, maanake ingia kwenye maombi ya utakaso haraka sana, haraka sana. Ndoto nyingine, unapoota simba ulimwengu wa roho, simba ina maana gani? Utakapolala ukaota ndoto yupo simba, simba anakufuata au simba anakufuatilia. Simba ni mnyama mkali, tunajua wote kwamba simba ni mfalme wa mapori, simba ni mfalme wa misitu, anatawala yeye, akiunguruma tu hakuna kiumbe ambacho kinamkaribia. Au pia simba akipita, wale ndege au wanyama wengine wakishaona kuna ukwato wa simba wanakimbia haraka sana, kwa sababu wanajua hapa tupo sehemu ya hatari, kuna mfalme wa msitu ambaye yuko pale. Kwa utakapolala ukaota ndoto simba ulimwengu wa roho, simba ulimwengu wa roho ni utawala wa juu sana, usimamiwa na waganga na machifu na mamwene katika maeneo fulani. Kama umehama mtaa ukaingia mtaa mwingine, kama ukaingia mtaa mwingine na kuona simba usiku au kwenye ndoto umehamia mtaa mwingine, ghafla unaona mimi mtaa ngoja nihame. Ulipohama ule mtaa ukaenda mtaa mwingine, alafu ukakutana na ndoto simba mkali pengine anatembea barabarani, au simba mkali anazunguka kwenye baadhi ya nyumba za watu, maanake Mungu anakuonyesha kwamba umeingia ulimwengu mwingine ambao una nguvu. Ulimwengu wa roho lazima uingie kupambana sana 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 kuangusha huo ufalme ulimwengu wa roho. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nimeenda Bagamoyo, kuangalia mashamba. Nilipokuwa nimeenda kule siku tu ya kwanza hiyo hiyo, nilipofika tu pale siku ya kwanza nikakutana, nilipolala nikachukuliwa na maono usiku, nikachukuliwa na maono ya ajabu, nikaona kwamba kuna nyoka mkubwa sana yupo kwenye mti wa asili. Nilinyoka likubwa linamchukua mtu linammeza pale. Manake pale Roho Mtakatifu alikuwa ananionyesha kwamba huu ukanda wa huku ambako nimekuja kuna uchawi wa chatu ambao unatawala na unaharibu hatima za watu. Kwa mantiki hiyo basi, utakapolala ukamuona simba ulimwengu wa roho kwenye huo mtaa ambao upo, kwenye ile eneo ambalo upo, au pengine umetafuta fremu umeenda kwenye duka lingine, mtaa mwingine, eneo lingine, ukalala ukamuona simba, manake Mungu anakuonyesha kwamba huo ulimwengu unatawaliwa na utawala wa simba, machifu na mamwene na viongozi wakubwa ulimwengu wa roho, wafalme na wamalikia waliopewa mamlaka ya kutawala hilo eneo. Kwa hiyo wewe kama mtumishi wa Mungu una wajibu kuingia kwenye maombi ya kuvunja na kuharibu na kuteketeza hayo maroho mabaya. Ndoto nyingine, utakapolala usiku ukaota ndoto pengine mbwa, kwa asilimia kubwa mbwa husimamiwa na wachawi sana na washirikina sana sana sana. Pale ambapo utalala utaota ndoto mbwa. Huwa anafundisha sana. Kama umesubscribe channel yangu hii, naamini haupitwi na jambo lolote lile ambalo ninaliposti, lile Mungu ambalo ananifunulia niweze kutoa kwa ajili ya elimu hii. Kwa pale ambapo utalala utamuona mbwa. Mbwa hutumiwa sana na wachawi. Mbwa hutumiwa sana na wachawi. Mbwa hutumiwa sana na wachawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbwa ni kiumbe ambacho wachawi huwa wanakitumia sana ulimwengu wa roho. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 17 na mstari wake wa 43. Samueli wa kwanza 17:43. Wacha nikuonyeshe hapa kwa mujibu wa maandiko matakatifu 17:43. Biblia inasema, Biblia yangu inatuambia hivi. Biblia yangu inaniambia, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Kwa nini Mfilisti alimlani Daudi kwa miungu yake? Kwa sababu alimjia kwa fimbo. Na pia Daudi akamwambia, mimi ni masihi wa Bwana, ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo utakapolala usiku ukaota ndoto mbwa, elewa kabisa mchawi hawezi kuja na maungo yake, hawezi kuja yeye na sura yake, lazima anaona aibu, atakuja na maumbile ya mbwa. Kwa hiyo utakapolala ukaota ndoto mbwa amekuja kwako, au anakung'ata au anakuzuru au anakukemea kwa hasira, elewa kabisa ni wachawi ambao wanapambana ulimwengu wa roho. Nisikilize, kuna aina mbili za uchawi. Mchawi sio mwanaume. Mchawi sio mwanaume, mchawi ni mwanamke, ila mshirikina ni mwanaume. Mwanamke ana damu nyekundu. Mwanamke ana damu nyekundu, kwa hiyo anaitwa mchawi. Ila mwanaume ana damu nyeupe ya uzazi, yeye ni mshirikina. Utakapokuwa unaona mwanaume mnamwita mchawi, mwanaume sio mchawi, mwanaume ni mshirikina. Kwa sababu yeye amepewa mzamana na Mungu ya kutunza damu nyeupe. Kwa hiyo yeye anaitwa mshirikina kama anatumia maroho ya uchawi, ya uganga na ushirikina, manake yeye ni mshirikina ulimwengu wa roho. Kwa mantikio basi, utakapolala ukaota ndoto mbwa anakung'ata au anakukemea, manake Mungu anakuonyesha kwamba kiumbe cha aina hiyo hutumiwa sana na wachawi ulimwengu wa roho. Ndoto nyingine, kuota ndoto chui. Chui pia ni utawala mkubwa sana ulimwengu wa roho. Ni hatari ukimwona chui kwenye ndoto. Pale ambapo utalala utamuona chui ulimwengu wa roho, manake Bwana anakuonyesha kwamba ni hatari kwako. Ingia ulimwengu wa roho, shughulika mapema sana, kwa sababu ulimwengu wa roho pia chui naye ni mtawala, ana nguvu zake na ana uweza wake. Chui anaweza kuwinda mpaka mamba kule baharini au mpaka mtoni. Kwa hiyo chui sio kiumbe wa kucheza naye. Chui ni kiumbe hatari. Utakapolala ukahamia pengine mtaa mwingine ukaona chui ulimwengu wa roho, manake Bwana anakuonyesha huo ukanda unatawaliwa na uchawi mbaya sana. Kwa hiyo ndoto nyingine, pale ambapo utalala ukaona nyani, ukaota ukaona nyani au tumbili au ngedele, ukalala ukaona viumbe vya namna hiyo. Hivi viumbe vimetengwa maalum kuwakilishwa na mizimu. Mzimu haukuwa hawezi kukujia mzimu kama mzimu. No, no, no. Utakujia na maungo yake, kama nilivyokuambia, kama wachawi pia nao wanakuja na maungo yake kuleta uharibifu kwako. Pia hata mizimu hutumia sana vitu vya kizamani, kwa sababu mizimu ni vitu vya kale. Kwa utakapolala ukiota ndoto chungu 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 chungu, hivi viungu vya wabibi vya wazamani walikuwa wanapikia mboga wazee wetu wa zamani, au ukalala ukaota ndoto mangedele, matumbili, manini, makima, hivyo viumbe hutumiwa sana na mizimu ulimwengu wa roho. Ng'ombe pia hutumiwa sana na mizimu. Ile somo langu nililolitoa hapo siku za nyuma, ukiangalia hapo kwenye masomo yangu utaliona, ukilifungua utaona nimetoa pia maana ya ng'ombe. Ukimwona ulimwengu wa roho anakufukua au pengine amefanikiwa kukutoboa na mapembe yake, hiyo pia ina maana yake. Kwa hiyo utakapolala ukimuota, ukiona nyani au ngedele ulimwengu wa roho, manake Bwana anakuonyesha kwamba unafuatiliwa na roho ya mizimu. Inatakiwa ushughulikie mapema sana ndoto ya namna hiyo, mpendwa mfuatiliaji wangu, popote pale unaponitazama ulimwenguni, unaponifuatilia, pale ambapo utaota ndoto mangedele yanapambana na wewe, manake Bwana anakuonyesha kwamba unahitaji utatuzi wa mapema sana ulimwengu wa roho. Pale ndoto nyingine pia ambayo inaambatana na mizimu ni pale ambapo utaona siafu wengi wametanda kwenye njia unayoiendea, au utaona siafu wamefanikiwa kupanda ndani ya nguo zako au ndani ya mwili wako au pengine ndani ya nyumba yako. Ukaota ndoto siafu wamekuwa ni wengi wametanda pale, au sisimizi viumbe wadogo wadogo hawa wametanda, wamefunika nyumba nzima, hauna hata pa kukanyaga. Elewa kabisa mizimu ya ukoo imeisha kuandama au inakufuatilia. Ingia kwenye maombi, shughulika na mizimu ya ukoo. God bless you. Mungu akutunze mpendwa mfuatiliaji wangu wa chaneli hii ya Kuhani Samuel Yosia TZ. Pia nitakuja the next week au somo linalofuata nitakuja na somo linalohusu mavazi. Watu wengi wamekuwa wakiingiwa na mapepo kwa kutokana na mavazi na mionekano yao. Roho Mtakatifu atanifunulia hili somo, nitalitoa somo muda mrefu kufundisha mavazi.
Mavazi, mabinti wengi wamekuwa wakivamiwa na mapepo, vijana wengi wamekuwa wakivamiwa na maroho ya ufukara na maskini kwa kutokana na mavazi yale ambayo wanayavaa. Kwa leo the next somo linalofuata nitakuja kufundisha mapepo yanapenda nini kuwaingia watu au yanatumia njia gani kuwaingia watu. Kwa hiyo ninaomba jambo la kuzingatia, usiache kusubscribe channel hii na Bwana Yesu Kristo atakubariki sana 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 sana. Jambo la kuzingatia, ninaomba subscribe pia, usiache kushare. Umefuatilia ile somo mpaka hapa, ninaamini kuna jambo ambalo umelipata. Bonyeza alama ya comment hapo. Comment unanipata kutoka wapi? Itakuwa ni baraka pia na mimi ninapata hamasa kwamba nina wafuatiliaji wengi ambao wanabarikiwa na masomo haya ambayo ninayatoa. Jambo la kuzingatia, usiache kusubscribe na kufuatilia masomo yangu yote ambayo ninayatoa ili uweze kujua alama nyingi za ndoto ulimwengu wa roho. God bless you. Ninakupenda sana mfuatiliaji wangu, ninakuombea baraka za Bwana. Una ndoto yoyote unahitaji maombi na maombezi, namba zangu hizo hapo chini. Ni follow WhatsApp, ninapatikana 4 hours kwa ajili ya kusaidia watu na kwa ajili ya kuombea watu watoke kwenye nguvu za giza na vifungo vya kichawi. Shalom shalom, maranatha. Thank you so much. Ninakutakia wakati mwema. Bwana Yesu Kristo akubariki sana. Amen.